E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha. E bwana wana, siku zote tunatafuta pesa ili tupate maisha mazuri, na pesa unazipata kupitia Wasafi Bet, au vipi bwana? Huu ndio mchongo ambao sasa hivi kila kona ya town lazima ukutane na wana wanabeti kutumia Wasafi Bet, au vipi bwana? Unatengeneza mkeka wako wa maana, alafu unaeka hela yako ya maana. Sasa mimi ngoja nikupe mchongo, weka timu zako nne, unavuna pesa mingi sana kupitia Wasafi Bet. Tunakwambia ni mkwanja kila bet. Mwisho wa siku nakwambiaje, kwa wewe ambao hujajiunga, na ukijiunga na Wasafi Bet kwanza unapata bonus kabambe kutoka Wasafi Bet. Sasa hii unapata wapi mzee wangu? Yaani pale tu unapojiunga na Wasafi Bet wanakupa bonus. Pakua application ya Wasafi Bet, ubashiri michezo mbalimbali, ukiachana na mpira wa miguu, kuna mpira wa kikapu, kuna michezo ya kukimbia, kuna kasino. Yaani vyote unavipata kupitia Wasafi Bet. Mkwanja kila bet. Na wana tunahitaji mkwanja na tunaupata kupitia Wasafi Betting. Twenzetu sasa tuweke mkeka wetu alafu tushinde.
Bwana, mambo yanaenda lakini.
Mambo yanaenda bana, mi dereva bana, Chuga eh.
Umetokea wapi mwanangu? Hii chuga hii. Nilijua hii ni chuga. Bwana, sisi tunataka tucheze kitu hapa. Nikiweka mkono wangu, hebu muonyeshe ule mkono unavyoweka. Umeona huyu jamaa akikaa hivi?
Ndio.
Nataka nione pitishe hapa. Sasa huyu jamaa sitaki kumgonga kwa sababu nikimgonga hivi inabidi tena nianze. Nataka nione uwezo wako nikiwa nimekufunga kitambaa lakini.
Kweli fresh.
Utakuwa unapiga 100 tu. Hapo unaanza. Sasa ukimgusa unaanza.
Umeona umenigusa?
Umeelewa?
Twende.
Ukimgusa unaanza 1 2 3 4 5 6 7 8. Tunaanza.
Umenigusa tena bwana.
Tunaanza. 1 2 hesabu.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 10.
Umenigusa.
Piga haraka sasa hivi
Au kacheza.
1, 2, 3, 4, 5.
mwenyewe
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Niaje?
Vipi nakwaje?
Shwari.
Kama kawaida.
Ndiyo kama kawaida.
Ati unafanyaje?
Kuna washikaji hapa.
Wako wapi?
Sijui amelestika wapi.
Kwani wewe unakaa wapi?
Mimi ni dereva.
Wa dereva. Na mimi wanijua?
Mimi sikujui.
Unijui? Sasa kuna watu wako wapi?
Sijui, si watu wa Wasafi wale.
Wameenda wapi sasa?
Sijui.
Wacheza mchezo gani?
Nilikuwa nacheza mchezo mmoja kule, amenifunga kitambaa alafu nikanani nikaambia na hesabu mpaka 100 na zawadi napata.
Asubiri zawadi yako.
Ah, fresh tu nikipata nikikosa fresh tu baridi.
Hawa ndo waishasepa mwanangu.
Bwana, chuma iko, umekiona chuma kilivyo kirefu kwanza?
Hapo ni mwache nani na mkumba na nani ampige mchele?
Aha! Nani tolu huyo?
Anajua lakini. Anajua.
Itakuwaje?
Kama Tolu analiweza au kweli haliwezi?
Tolu hapo anapigwa mchele.
Anataka mchele na mkumba eh?
Hamna maajabu.
Anajua?
Kaumia, kaumia.
Kaumia.
Babu bado wewe ni mfupi. Bado hapo umejiona mfupi. Kama ujilinganisha
Hapa jitahidi.
Kweli mimi mfupi.
Mzee vipi? Safi. Safi, shikamoo. Safi.
Umesimama na bado hujamshinda kwa urefu.
Sana sana. Sana kabisa. Bwana futi ngapi?
Muulize.
Haya.
Muulize. Eti anakuuliza mzee hapa futi ngapi?
Bibi, mimi mzee wangu mrefu, futi 8.
Tanzania kweli?
Eh?
Tanzania. Tanzania?
Bibi, mimi Mtanzania.
Eh. Unapatikana pande gani wewe?
Dar es Salaam hapa.
Eh.
Umezaliwa hapa sasa?
Ah, nimezaliwa Mwanza.
Ah, wewe Msukuma sasa.
Kwa Wasukuma.
Huyu ni Msukuma huyu.
Wewe mwenye kuna shemeji yako hapa.
Isipokuwa kazaliwa hapa.
Wasukuma ni warefu sana.
Sio wote.
Wanaenda kutimba miezi 6.
Baadhi tu kama hivi bwana kapata Mungu kampa urefu basi.
Sawa.
Lakini kuna wengine wafupi, Wasukuma wengine weupe, wengine weusi kama kawaida.
Chuma hatari. Wa mzee wangu, wewe unasemaje pale?
Watu pange tena.
Kuna futi ngapi kiatu hiki? Anavaa futi ngapi? Eti mkubwa.
Kiatu hichi. Hii nimechongesha mzee.
Umechongesha? Wewe unavaa namba ngapi?
Hii namba 18.
Ina namba 18? Hapa Dar es Salaam nguo zinapatikana?
Wewe unavaa namba ngapi?
Yenyewe haipatikani.
Nauliza kwanza wewe, mimi viatu Namba
Wewe 18. 18, wewe ngapi?
Mimi navaa namba 8. Sasa nashangaa 18. Ni shida.
Basi mara mbili yake.
Sasa hivyo viatu unavipatia kwa maeneo gani, Dar es Salaam hii au nje ya nchi inakuwaje?
Ah, Dar es Salaam vipo. Hii mfano nimechongesha.
Umechongesha?
8 inakuwa ni namba ngapi?
Unaona?
Hapa hamna
18. Bana kutokana 53.
Hapa hamna shughuli jamani.
Hiyo 55 hiyo.
55?
Eh.
I see.
Hapa shughuli hamna.
Hii ni shida.
Kasimu unatoa viwili
Yaani na maana mimi vitatu.
Nafungwa.
Bwana nyewe mnamsemesha gongo watu hapa.
Tolu. Tolu.
Ndio.
Labda kama godoro ni godoro lako la kuchongesha au
Kesho yako
Kila kitu mpaka godoro. Kila kitu. Kila kitu.
Okay.
Eh.
Nishakupata.
Kila kitu.
Maana kitanda chako lazima cha futi ngapi labda?
Kitanda kinaonyesha
7 kwa 6.
7 kwa 6.
Eh.
Kwa ina maana hicho ukilala huwezi miguu kwa kutoka nje kidogo.
Itatoka kutoka lazima.
Sasa kwa nini ukawa unachongesha hivyo wakati ukija kuangalia urefu wako tofauti na hicho kitanda?
Angitengeneza cha 8.
Maana mtu unatakiwa utoshe kutoka na mazingira yaliyopo, au sio? Kwa sababu kama mimi futi 5 lazima nichonge kitanda cha futi 5 labda 5 kwa 6. Unaona, ili nikilala iweze kutosha. Sasa huyu ana futi 8. Kitanda cha futi 7. Lazima gap itakuwepo hapo. Je, ile unapokuwa umelala itakuwaje miguu ambayo imetoka nje?
Ni mmoja mara ni mmoja ambaye tulikuwa tunamtafuta ni mmoja.
Gari kubwa.
Bwana atakushambulia na mshambulia. Kupiga toli shambulia naye atakugonga tena. Nishapiga tayari hapa. Kuna mwingine atakugonga.
Kuna mwingine anaweza? Katika msafara wenu.
Sio mtoto Suti ni goli hizi.
Tolu tayari kashaumia. Kuna mwingine?
Kashafungwa wewe.
Kuna mwingine.
Kashapata suti.
Suti goli ngapi?
Suti tatu ndio nguo hizo.
Kama kuna mwingine yupo haya.
Basi changamkeni basi.
Vipi kamanda?
Sogeni, sogeni hapa top oil hapa. Top oil, top oil hapa.
Nichanganya tu.
Ila kwa kuwa mwana serikali anatakiwa ujue binadamu. Muulize. Anatakiwa ujue maana kuna changamoto gani na
Nimekufunga.
Unakuwa muoji. Yaani wewe ndio utakuwa muoji. Kwa sababu huwezi jua mtu anapiga simu, wewe ni mtu wa serikali, anatakiwa aujiwe, atoe maelezo ambayo yanakamilika. Maisha yanaendelea bosi wangu. Wala usiogope. Si unaelewa shehe wangu?
Sasa bingwa.
Nyinyi ndio hawakuja kama sasa. Kwa nini mnafanya?
Sasa sisi tunaongea hapa.
Unacheza msawa msikia. Nakupata hapa na pale, nakupata.
Vipi tena?
Unajua kutia mna eti. Mko.
Eh.
Wewe ni nani?
Vipi kwani boss?
Naam. Zangu. Wewe ni nani? Huyu. Zangu. Sasa masabu sheria. Nakupata pande. Usende masabu sheria. Malwa, hebu sogelea kwa mbona over. Mbona mleti hiyo nani hamsogea mtu. Hebu sogeeni basi, shida nini? Sogeeni basi.
Mwana serikali tumsikilize anasemaje.
Nani huyu?
Sioji wala nini? Tumsikilize anasemaje.
Ehe. Hebu kwanza tueleze.
Mtumiwa hapa, namtumia hapa.
Wewe.
Mtumia wangu.
Ehe.
Sasa sijui ni nani kati yenu nyinyi hapa, ngoja ije gari alafu.
Unamtuhumiwa.
Mnahoji, mnakaa kaa kimya, mnahoji.
Sasa muulize.
Ngoja afike kwanza mtumiwa wake ndo atoe maelezo na yeye.
Anakuambia mtumie kwa hapa.
Basi tumsubiri aje afike. Shida iko wapi?
Yeye anataka nini?
Yaani kwamba vipi watu hawaelewi katika maelezo. Ni kweli huyo ni mtu wa serikali, sawa bwana. Una si unanielewa vizuri?
Afande,
Kwa hiyo hata wazee wanashangaa wanataka
Topo hili hapa. Sababu kulia hapo utaona. Nikijia hapo ni watu wengi sana hapo.
Sawa, kwa tusubiri asitoke mtu.
Mimi naogopa.
Yaani nyie sisi kwa ajili wote huu umekuja naye.
Sijafanya kosa na kama sijafanya kosa tuko huru muda wote.
Sasa mkipita kuja kutuambia hali ya hewa, bora muondoke tu, maana msitusumbue. Sio na hasira kwa sababu gani inakuwaje? Yaani kama umetujazia inzi yani.
Maana hata sisi tumekuja
Watu tusikize Hapana, msiondoke.
Kwani mfunge, kwani mfunge tena.
Watu tusikize mazungumzo kwanza. Tunasikiza serikali kwanza inasema nini? Tumsikize serikali inasemaje?
Ni bwana ni shida nini umesikia?
Tuweke chini bao, tusikize serikali inasemaje.
Nataka maamuzi hapo na nini shida nini? Shida nini sasa? Shida nini?
Tulia kwanza, wewe tulia, usihoji wala. Sikiza serikali kwanza.
Omba hapana kupata afande. Naona nyinyi mnaenda dakika 5 mnaambia mko hapa. Mbona mnafanya vitu vya ajabu omba afande? Umesikia? Kama huyu jamaa mko naye.
Huyu tuko naye.
Afande.
Bila tosha kwa defender.
Bwana usiende masiara usikie.
Eh?
Utakuwa mdogo najua na mko.
Defender anaingia. Nakaaje sasa?
Umesikia? Umesikia?
Basi tuondoke basi kama unamtaka
Umesikia wewe kijana? Acha masiara, umesikia? Usikie masiara kwenye kazi za watu, umesikia? Nyinyi ndio mnapewa kesi za ambazo hazina.
Kama ingekuwa kuna shida na mtu angemshikilia, mimi namhitaji huyu. Ehe, na kama namhitaji huyu basi ndio huyu, nyinyi endeleeni na mambo yenu. Ina maana kama hajamshikilia mtu yeyote, yeye basi hana anachokitaka huyo. Sasa nchini tunaogopa nini? Wewe kama labda una matatizo ndio labda lazima utaogopa. Lakini unatakiwa usiogope kitu bwana. Sisi wa Tanzania tuko huru na tunajiamini kwa vyovyote hivyo. Sasa utaogopa nini? Yule hana maajabu yote bwana.
Sasa unaona hapa mada ishaharibika, kila kitu kishaharibika. Watu msikilize anasemaje.
Wewe msubiria hapa aje.
Mimi tena nimsubiri.
Inawezekana hata ni wewe mwenyewe hapo kati yako na defender alafu kasepa.
Uone? Achukua defender wapi? Defender asiende kuchukua bwana.
Kuu watu jamani.
Yule alikuja sasa kwa sababu ya utoro.
Eh?
Kwa sababu ya kauli yake ya kwanza alimuuliza huyo huyu unamjua? Yule akasema namjua Toro. Yaani yule alikuja kwa hata na yule mshikaji wenyewe alipoinuka akamwambia mimi naingia.
Kwenye defender. Akasanda. Amesanda. Amesanda. Kasanda baada ya kumwambia Tolu.
Tolu alipomwambia bwana mimi una katika defender naingia. Si umemsikia alipomwambia wewe utakuwa mdogo sasa hivi. Utakuwa mdogo sasa hivi yule mdwanzi tu.
Yuko wapi kwani?
Yule kule anaondoka.
Kashaondoka yuko kule kwenye muembe. Shamba. Bwana maajabu yote. Anavuka gari sasa hivi.
Basi muone.
Kaingia kabisa, kaingia hivi anaondoka hapo na gereji fulani. Yeye kaendelea na mambo yenu, mimi kaendelea na mambo yenu.
Pamoja Tolu, njoo Tolu, tumalize, kakimbia yule bwana kumbe.
Mwanangu kakosea.
Nenda pale tumalizie mwanangu.
Mbona yule afu yule askari bora kama ana njaa yule. Hata Polisi amekula mchana huyo kwanza.
Sasa mimi nataka nikuulize kidogo bwana. Wewe una mke?
Mimi sijaoa.
Kwa nini?
Sijaoa tu, wanawake wenyewe hao bwana wanapenda hela.
Sikupenda. Unasikia? Hapo ulipo inapendeza kabisa, lazima uwe na mke.
Ya sahihi, lakini muda hujafika bado.
Sio muda. Sema hutaki.
So
kwa sababu muda ndio ushafika.
Muda bado.
Muda gani unataka wewe sasa?
Muda bado.
Unataka muda wa kifo sasa?
Sio kifo, kifo anapanga Mungu.
Ndio, sasa hapo natakikana uoe mke, lakini unayo nyumba yako mwenyewe.
Nyumba ninayo.
Unayo nyumba eh? Sasa nini kinachosababisha wewe usioe?
Ni kwa sababu najipanga. Najipanga pia sijapata bado mwanamke wa kuoa.
Moja, na ya pili una umri wa miaka mingapi sasa hivi?
Miaka 28.
20?
Na 8.
Hapana, usitaje mambo ya utani.
Mzee wa sio utani.
Kweli?
Miaka 28.
Una miaka 28.
Mkubwa mdogo?
Mimi naona hapana. Miaka 28 midogo.
Ni midogo?
Kwa huyu.
49.
Hapana, hata asipofika 40, hayo 30, 35.
Afande. Mbona haifiki hiyo defender? Defender yako mbona haifiki afande? Mbona kama mimi nimemuuliza.
Naomba hii nani? Naomba kwanza. Hebu leta
Katika gari kama bado katika daladala mule. Unaweza ukakaa katika
Daladala. Labda hicho.
Shida hamna kitu, wewe ngoja kwanza, wewe tulia.
Wakae huru.
Kaeni huru, hamna neno.
Mwachie basi mashine yake bwana.
Wewe sasa mwachie mashine yako sababu haita uone.
Kwa sababu gani?
Haita uone kwa sababu wewe leo gari haijafika. Wewe unataka gari ifike kwa
Sasa ajue.
Basi nenda kwenye kikao mwingine. Basi nenda kwenye gari hiyo. Basi nenda kwenye gari yako. Achana na maisha.
Sasa kama hakuna tatizo.
Unachezea serikali.
Serikali unachezea wewe. Wewe umekuja tunakuuliza shida yako,
unaeleza. Shida yangu mimi utaijua mwisho wa siku.
Sasa huyu wao wamekuja kwenye mambo ya vipindi vya TV zao. Si unajua maisha yanaendelea. Huyu bila maisha yake maisha hayaendi. Na huyu naye ana kazi yake maisha hayaendi. Vile vile. Kwa hiyo kinachotakiwa ina maana wao wenyewe wao wakubaliane wao wenyewe, jamani bwana, mimi kuna mtu namchukua, au tushirikiane kati ya jeshi la polisi na yeye, tumchukue huyo mtume wake tumpakie.
Kwa hiyo nachukua kwenye makundi la Wasafi tu hapa na
hapo kwenye draft hapo yeye. Yaani hata sisi hatuelewi, yaani tumekuja hapa kupata burudani. Lakini burudani mambo ashatuharibikia ukubwani.
Kwa hiyo alipofika hapa kafanyaje?
Alipofika hapa ina maana yeye anaongea na Dokolo, kujieleza ajielezi. Naomba gari 6, naomba gari 8, gari 9. Sio unanielewa vizuri? Yuko sahihi na sisi wote ni Watanzania.
Hizo gari zote?
Si unanielewa vizuri?
Kuna haki za msingi
Sisi wote ni Watanzania.
Yaani haki za msingi za raia.
Kwa hiyo kama
ahoji. Sawa, unanikamata na kosa gani au kuna nini? Ajieleze.
Sikiza nikwambie kitu. Sisi wote ni Watanzania. Umeelewa vizuri? Kwanza sasa hivi kuna mambo mengi katika jamii ya sasa hivi. Kwa hiyo nataka mtu unamuhoji bwana. Moja mbili, naomba tushirikiane. Si unanielewa bwana? Bwana Istanbul wewe unakosa. Tunashirikiana na jeshi la polisi sasa. Tunakukamata wewe tunakutia kwenye
Bati.
Naam, nakupata afande. Nipo hapa bado.
Labda nikuulize kitu. Katika mzunguko hapa mtume wako umemuona?
Ndio.
Umemuona? Yupo.
Yupo.
Sawa. Labda nijue tatizo ambako umeingia mzozo huu. Kusudio ulikuwa kumkamata au kumfanyaje? Sijaelewa.
Yaani hapa shida ni kumkamata, nasubiri gari ije. Mimi siwezi kuondoka kwa mguu kwa sababu na gari. Inakuja hapo tunampakia kwenye gari tunaondoka.
Na bado yupo hapa hapa.
Yuko hapa hapa.
Basi huyo sidhani katoka mtuhumiwa, kwa sababu kama kafanya kosa lake atoka kishajijua. Kama yuko hapa.
Ana ndio akasema atulie.
Jamani mpaka katulia huyo basi sio mtuhumiwa.
Mimi niko na langu moja.
Ukisema yuko hapa hapa atakuwa kishajua mimi mtuhumiwa, kama kafanya issue yake hawezi kuwepo hapa. Kiniambia bado yuko hapa, labda kuna kitu kingine nyuma hapa.
Niko na langu moja.
Afande Mwita.
Au sio? Yes, asema ni askari. Askari hawezi kwenda sehemu pasipokuwa na kujitambulisha, bwana mimi ni askari kutoka kituo fulani. Unaona eh?
Over afande, nakupata afande.
Na kitambulisho changu hiki hapa. Je, hebu hapo ngoja tuonyeshe kwanza kama kutujua kama huyu ni askari, tuonyeshe kitambulisho chake cha kazi. Kwa sababu huwezi kwenda sehemu ukajieleza mimi askari nipo chini ya ulinzi sijui na nini, ni swala ambalo halipo.
Sasa hata ukapigwa.
Unaona? Wewe jieleze mimi ni askari kutoka kituo fulani, ni kitambulisho changu hiki hapa.
Naomba nitoe kitambulisho changu.
Hebu naomba yeye.
Na wala watu hawana mamlaka ya kuzuia wewe utendaji wako wa kazi. Hakuna mamlaka hayo.
Sasa nyinyi
Isipokuwa tu mwongozo tunataka tujue unamchukua kwa misingi ipi na kwa nini.
afande Mwita, afande Mwita, over afande Mwita.
Amefanya nini ili tujue.
Sheria inafuata. Huwezi kumkamata mtu pasipo kujieleza. Lazima upate uhakika bwana, wajue kwamba usione mimi askari unachukuliwa na upo chini
Na hii watu wanatakiwa wajue. Sio kwamba wakiambiwa tumia askari.
Sasa
kwa kosa lipi. Naomba kitambulisho chako jionyeshe kama ni askari, yeah.
na mimi umesikia, na mimi nikuonyesha kitambulisho.
Nionyeshe, yeah. Na hii nijiridhishe kwamba huyu ni askari.
Kwa hiyo nikikuonyesha unafanyaje?
Hakuna cha kufanyeje? Tujiridhishe kwamba huyu ni nini? Askari ni usalama wa raia na mali zako, kujiridhisha.
Kwa unahisi mimi muuni?
Haijalishi wewe muuni. Ina maana mtu anapoonyesha kitambulisho chake,
Najua hoja ya msingi iko hivi. Mimi ninavyojua hoja ya msingi iko hivi.
Hoja ya msingi anataka kitambulisho.
Mimi siwezi kukuhoji hoja ya msingi isipokuwa mpaka utaponiambia huyu ndo mtuhumiwa wangu. Natoka tumchukue mtuhumiwa wangu. Unamkamata huyu kwa misingi gani au wewe nani? Mimi ni askari, naomba kitambulisho tuthibitishe, sababu sisi huyu ni ndugu yetu.
mimi ni askari
Sishiki, shika wewe nionyeshe kitambulisho changu.
unaona?
Kitambulisho hiki hapa ndio.
Na tunamchukua huyu kwa sababu 1, 2, 3.
Mimi kitambulisho changu
Na yeye mwenyewe anajijua hilo. Umeona bwana? Na mtamfuata kituo fulani.
Ndio.
Nafikiri huo ndio utaratibu. Lakini mtu akija kumnyanyua tu huyu, tunataka huyu tunamchukua kama askari, hiyo hapana. Watu washatekwa wengi, washapata matatizo mengi katika mazingira kama hayo.
Na mimi sina shaka na hilo.
mimi ndo maana nakwambia haiwezekani.
Sasa hivi kuna utapeli kila aina. Sasa hivi kuna utapeli kila aina.
Ndio nasema kitu kimoja, ondoa hofu.
Ndio.
Itakuja gari hapo, tuonyesha vitambulisho.
Ije gari.
Yaani vitambulisho wewe sasa
Lakini kwanza
Utaratibu mapacha.
ina maana
Gari imeisha mafuta tukaweke.
muda. Unaona ninachoomba
Hiyo hapana, mimi aingia akilini.
mimi namjua mtumi wangu. Umesikia?
Hebu ngoja. Hebu waambie
Mimi namjua mtumi wangu.
Bwana wewe mtuhumiwa nini?
Yupo hapa.
Na mimi najua mtuhumiwa. Nitakuwepo hapa hapa.
Eh bwana, jamani.
Nisichimbe.
Jamani njoo, njoo mzee wangu.
Afande, ongea kwa kazi yako.
Huyu mzee wangu. Huyu mzee wangu. Njoo, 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 njoo.
Sikia.
Eh bwana, njoo usiondoke, usiondoke.
Usiondoke, usiondoke.
Sasa jamani, sikilizeni.
Naam. Ya.
Eh bwana, sisi hapa tulikuwa tunashuti.
Ya sahihi ya.
Sisi tulikuwa tunashuti.
Kwa nini useme ukweli? Kama tulikuja wote pamoja
Sasa tulikuwa tunashuti wote.
Ndio maana mimi maoni yangu, nisikize kwanza, mara ya kwanza alipokuja hapa kila nikijaribu kumuhoji ananikimbia.
Tuondoe hofu kidogo
Si unanielewa?
Huyu jamaa kuna nini?
Nikimpiga vitu pointi huwa anasema mbona unakuwa mkali kiasi hicho? Nikamwambia sasa wewe ni askari. Wewe ni askari uko sahihi. Si unanielewa? Kama una mtumiwa wako, si unanielewa? Kama una mtumiwa wako yupo, si tuendelee na majukumu yetu. Wewe ni askari uko sahihi, ni kazi yako. Lakini unapigwa sehemu, shirikiana na wananchi. Sasa nakutuma na kuagiza, nenda kama wananiona Wasafi wapi, waambie jeshi la polisi mnapokuja hivyo kwa staili hiyo, mtu aweze kukosa ushirikiano na raia.
Ndio.
Si unanielewa hilo?
Basi sawa.
Na watu wanatakiwa waoji.
Na watu wanatakiwa wahoji.
Kwa sababu mimi utaratibu wa askari, ndio maana ngona sina wasiwasi kwa sababu gani?
Mimi nimemuhoji. Mimi huyu nimemuhoji.
Najua utaratibu wa askari unapokuja sehemu.
Baada ya kumhoji akawa mbisha, anakimbia anarudi. Wewe unakuwa mkali kiasi hicho? Hapana. Hii nchi ni ya kwetu wote sisi.
Ukija kihuni namna hiyo.
Unakuja kihuni hapo.
Wewe askari usije kihuni.
Ndio.
Ukija kihuni na wananchi wanaweza kuja kihuni kwako wewe.
Wakaja kuletea uhuni.
Wanaweza kuleta uhuni tena mkubwa, alafu kasema kwamba eti raia wanavunja heshima ya serikali mkononi.
Wamechukua sheria mkononi.
Kumbe raia hawachukui sheria mkononi.
Inakuwa sio fair. Kabisa kabisa.
Sawa hivyo eh?
Kabisa kabisa mzee wangu.
Sasa msije siku nyingine kihuni huni hapa.
Ila mimi nimependa kwa sababu
Sawa?
Yaani system yao mimi
nilichopenda kitu kimoja tu.
Tunachotaka muje
Yaani huyu bwana akawa anaongea uhalisia.
rafiki yetu
Anaongea kama askari kweli.
umenielewa vizuri, umemkataa. Sasa sisi tulikuwa tunamuhoji sisi sasa.
nimemhoji vizuri sana huyu.
Yaani huyu tungeenda naye sawa na huyu tungeenda naye sawa. Huyu tunamuhoji sisi ajieleze.
Wewe.
Wewe ni askari uko sahihi, uko katika majukumu yako ya jeshi la polisi.
Basi mzee wetu.
Kinachotakiwa utueleze unamtafuta nani? Toa maelezo ambayo yaliyokamilika. Sasa hivi utapeli uko mwingi. Alafu hawa wasema mabomu si yako mengi kule. Kwa hiyo wanateka. Over, over. Piga chamazi, piga chamazi. Over, over. Piga magara, piga magara. Unanielewa vizuri? Sasa piga, piga tu, piga.
Askari unaoje mtuhumiwa yuko hapa hapa kakaa tu anasubiri.
Yaani askari unahoji
Nikagundua huyu
safi Piga hapo mwanangu.
bwana bigi hapo.
Unajua kakupa mic yako kwa sababu gani?
Unaona mabomu?
Asante. Upo hapo? Hiyo samaki.
Samaki.
Samaki gani?
Changu hii hapa.
Huu changu doa? Changu.
Eh.
Ah. Hii fresh.
Fresh.
Kama hiyo bei gani?
Hiyo 20 hiyo.
20. Sema ngoja nitafute mfuko kwanza.
Nitengeneze.
Nakuja. Sinaangalia kama mia ipo hapa. Basi kata jelo.
Tupande kabisa hapa.
Hii bwanangu natosha hiyo? Natosha hapo?
Mbona unapandaga sana na kupelekaga?
Usha kulipeka?
Kumbuka siku tukasimamaga pale kati pale.
Ngoja jaribu kama natosha kwanza.
Gonga tuone, gonga tu mshamba huyo.
Kwa hiyo huwezi kundondosha?
Hapana.
Eh?
Sasa kubeba brother.
Ngoja nijaribu kwanza maana huyu jamaa huyu.
Unakumbuka siku yetu ulisimamaga pale ukawa umechukua, ukawa umechimba dawa pale.
Wapi? Umechimba dawa? Eh. Ah, ndio nipeka nikaa ninacho dawa kule.
Mpaka yule jamaa akaniambia nimpe buku.
Sasa. Basi tulia hapo hapo nakuja, sawa? Hii hapa. Nipe 500. Ana mimi nataka hii hapa tu. Inatosha.
Mimi naitwa Mo Town Sanya. Asante sana kwa muda wako na kwa time yako kwa kunitazama kwenye pindi lako la Hivi ni Kweli, na nakukumbusha kwamba tunapewa nguvu kubwa kabisa na Wasafi Betting. Au vipi bwana? Kujiunga ni rahisi sana, bonyeza www.wasafibet.co.tz alafu unajiunga na application ya Wasafi Betting, unabeti mikeka yako fresh kabisa, unapata mkwanja wa kutosha kutoka Wasafi Betting kwa sababu ni rahisi sana, alafu hela ni nyingi sana. Kwa hiyo wanangu, mkeka sahihi ni mkeka wa Wasafi Betting. Mimi naitwa Mo Town Sanya, endelea kuitazama Wasafi TV, Africa is watching. Sina cha kusema zaidi ya kwamba naishukuru sana my team, my dream team, Baba Nahi ya Chuma TZ, Chobi Dar es Salaam, Jako na Ali, au vipi bwana? Naendelea kukukumbusha kwamba Wasafi Betting ndo mchongo, au vipi eh? Miguu mikali, Abdi Shuzi kutoka mjini hapa hapa Kariakoo Msimbazi, unapata viatu vikali OG kabisa, mavazi ya kijanja kutoka Jobag Classic Wear. Pata shinda nini? Easy. Wasafi Betting ndo mchongo. Imeisha hiyo.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.